Na wakati huo, waziri wa elimu Ezekiel Machogu ameliagiza baraza la mitihani kupakia matokeo ya mitihani wa KPSEA au KPSEA kwenye tovuti ya shule ifikiapo Januari mwaka ujao. Akizungumza wakati wa kutolewa kwa matokeo ya mtihani wa mwaka huu wa KCPE, Machogu alisema matokeo ya KPSEA hayatazingatiwa katika uchaguzi wa shule za sekondari, lakini yatasaidia kuangazia maeneo ambayo wanafunzi walikuwa na changamoto.
Shangwe na mbwembwe zilizuka kote nchini huku watahiniwa wa KCPE wakisherekea. Na ingawa mtihani ya kitaifa ya KCPE na KPSEA ilifanyika kwa wakati mmoja, wanafunzi wa darasa ya sita watasubiri kwa muda mrefu zaidi kupokea matokeo yao. Muungano wa walimu wa elimu ya msingi nchini KUPPET, hata hivyo, umekosoa hatua hiyo.
The candidates did exams under same circumstances just like the KCPE. They are already going to junior secondary school. And it has been a practice that when you are going to junior secondary school, you must have done some exams. So the minister ought to have treated us to some kind of celebrating this transition.
I have directed the Kenya National Examination Council to upload the report of the assessment on the school portals in January 2023 to enable schools to develop strategies of further learning and teaching.
KNEC will report on KPSEA at three levels as follows. There will be a report on individual learners for the summative assessment. There will be a school-specific report, and there will be a national report on school-based and summative assessments. The national report will provide feedback to education stakeholders on areas that require intervention. The report will indicate the proportion of learners at each of the performance levels per subject.
Tume ya kuajiri walimu TSC imesema itaandaa mwongozo wa kuajiri walimu watakaofunza sekondari za msingi.
And following the directive of His Excellency the President that junior secondary school be domiciled in primary school, the TSC has moved quickly to develop guidelines on staff to handle the learners who will be joining grade 7. So apart from the 30,000 that we shall be employing, we shall also be developing guidelines on those others that we shall be deploying to help in that grade. These guidelines will be released to stakeholders in January.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameunda kamati inayojumuisha mashirika mbalimbali kuandaa miongozo ya kuhitimu kwa wanafunzi wa ngazi za chini kwenda ngazi ya juu kwenye mfumo wa CBC. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.
Na tukisalia katika taarifa za matokeo ya mtihani wa